Majina yangu naitwa Patrick Moniaru. Mimi ni kiongozi wa youth kutoka Bulapesa, na leo nina furaha kubwa sana, Mheshimiwa, kuwa kwa mkutano yako, kwa sababu tunakuwaga tukiona mambo ambayo unatenda kwa mitandao, na kusema ukweli, Mheshimiwa, unafanya kazi kubwa sana. Kuna watu huku hivi nje wametumia vijana vibaya, lakini sisi kama vijana na vijana wenzangu ambao tuko hapa, ni ombi langu ya kwamba tubadilishe siasa ya Isiolo. Siasa ya Isiolo sio siasa ya kutumia vijana kupiga viongozi wale wengine. Wakati wa siasa umeisha, saizi ni wakati wa kufanyiwa kazi, na mambo kama haya tunaona ndio mambo ambayo tunataka. Mheshimiwa, tangu mchaguliwe mumetuletea hapa rais na deputy president sio mara moja ama mara mbili, kwa kuchangia wamama wetu na vijana wetu na hata shule zetu. Sisi tunashukuru sana kwa ushirikiano wako pamoja na kaunti yetu ya Isiolo. Sisi tunasema ni asanti. Na mimi nimekuja kukuambia kama mama kaunti, usiogope chochote. Sisi kama vijana tuko nyuma yako. Ingia Bulapesa. Bulapesa tunahitaji maendeleo na wewe ndiyo kiongozi wetu. Tukiwa na njaa kama watoto, hatuna mama mwingine wa kambo wa kwenda kulilia. Ni wewe ndio tutakuja kwako kukulilia, kwa sababu ni wewe ambaye tumepatiwa. Huu uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu, na wakati unasimama kutukana kiongozi, hiyo ni kutukana Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni yeye amemweka kwa hiyo wakati. So mi naomba vijana wetu tafadhali, hawa viongozi tuwaheshimu, na ningependa kuomba pia viongozi wetu, tunaomba mshikane, tunaomba mpendane. Hizi vita tunaona kwa social media hazitatusaidia. Na pia ningependa kutuma ujumbe ifikie rais wetu. Hii uongozi mlipata kwa shida sana na kwa maombi. Maombi sana sana ndio iliwaweka kwa viti. Hatutaki kuona ile vita ambayo tuliona ya Uhuru na Ruto. Saizi tunaomba Gachagua na Ruto wafanye kazi kwa pamoja, na tunawaombea sana kwa sababu tuliwachagua kwa mapenzi mengi. Hawa wengine wenye wanajaribu kuwatenganisha, tunawaambia washindwe. Sema washindwe. Si tunataka nchi yenye amani, nchi yenye baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa, tunashukuru sana. Tunaona vile watoto wamepamba siku ya leo. Hiyo ni uongozi mwema. Mheshimiwa, endelea kufanya kazi bila uoga. Na pia Bulapesa, Mheshimiwa, tunaomba ukuje. Tumeona umechangia wamama wa VSLA Ngaremara, tumeona umechangiana Burat, pia Bulapesa tunajipanga huko hivyo vijana na akina mama pia kuja huko hivyo tu support, kwa sababu tutaki kukaa hivyo. Bulapesa imepotelea, vijana wamepotelea kwa mihadarati, na ningeomba Mheshimiwa, hii swala ya mihadarati, piganeni na hawa macartels. Hao wenye wameamua kumaliza hii generation, piganeni nao kabisa, na sisi tutawasupport kama vijana ili tuhakikishe kesho yetu na vijana wetu hawatapotelea kwa mihadarati.